Hello watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa madamglorybasuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Mtu wa Mungu, leo nimekuja na sala ya Bwana au sala ya Baba Yetu. Siku moja nilikuwa nimekaa nasoma hii sala ya Baba Yetu, ndipo nilipogundua kuwa hii sala ya Baba Yetu imegawanyika katika aina tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya salamu au maamkio, tunamwamkia Mungu wetu. Na sehemu ya pili kuna maombi ambayo yapo katika hii sala. Na sehemu ya tatu ya mwisho kabisa tunamalizia kumpa sifa Mungu wetu. Mtu wa Mungu, je, uliwahi kujua hili? Uliwahi kufikiria kuwa sala hii ipo katika maeneo haya matatu? Kama ndiyo, basi nakupongeza sana kwa kuwa wewe mawazo yako ni kama yangu. Lakini kama haujawahi kujua kuhusu mambo haya, sasa leo ungana nami hapa Sauti ya Faraja RFK TV Online ili niweze kukuonesha hiyo salamu kwa Mungu wetu, hayo maombi pamoja na hiyo sifa tunaomuonesha Mungu wetu. Tunapoisoma hii sala katika kitabu cha Mathayo, inaanza kwa kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapa ni salamu. Tunamsema kuwa Mungu wetu Baba ulioko mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunaonesha heshima, tunaonesha salamu kwanza kwa huyu Mungu wetu. Tunapoanza ufalme wako uje, ndio kipengele cha maombi yanapoanza. Yaani hapa tunaingia katika kuomba, tunaomba ufalme wake uje kwetu sisi hapa duniani. Na ombi la pili tunasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Ili ni ombi unamuomba Mungu kuwa mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kwetu kama yalivyotimizwa huko mbinguni. Na ombi la tatu unaomba utupe leo riziki yetu. Hapa katika riziki ndipo ambapo tunaingia kujua kuwa tunatakiwa kuomba kwa Mungu, yeye ndiyo atoae riziki. Kwa utakapokuwa unasali hii sala, ukifika hapa jua kuwa unaomba riziki katika maisha yako kupitia hii sala ya Bwana, kupitia hii sala ya Baba Yetu. Na ombi la nne tunasema kuwa utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Ili ni ombi unamuomba Mungu akusamee kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kutokana na ombi hili unatakiwa ujue kuwa ni lazima uwe unawasamehe wadeni wako, ili unavyotamka maneno haya Mungu pia aweze kukusamehe wewe deni zako. Na ombi la tano tunasema usitutie majaribuni. Yaani bila Mungu hatuwezi kukwepa majaribu. Kwa tunamuomba yeye atusaidie, asitutie katika majaribu. Na ombi la sita kabisa la mwisho katika sala hii tunaposema lakini utuokoe na yule mwovu. Yeye Mungu ndio anayeweza kutuokoa sisi na yule mwovu. Kwa hiyo unaposali hii sala ya Bwana, jua kuwa unaanza na salamu, unakuja na haya maombi sita. Na kipengele cha mwisho ni cha kuonyesha sifa kwa Mungu tunaposema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa tunajua kuwa yeye ndiye mfalme, ufalme ni wake. Kwa tunaonesha sifa, tunamsifia Mungu wetu. Mtu wa Mungu, kama ulikuwa ujui sala hii ya Bwana, sala hii ya Baba Yetu imegawanyika katika makundi hayo, basi leo anza kujua. Na unapokuwa unaposali, jua kuwa unasali ikiwa imegawanyika katika mafungu hayo matatu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami madamglorybasuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja hapa RFK TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike Na kushare hii video kwa wengine. Unaposubscribe unakuwa umejiunga nasi RFK TV Online ili uweze kupata mambo mengi zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana watu wa Mungu.